Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo pale juu katika Insta story Harmonize ameonyesha jinsi gani ambavyo yuko real na vitu ambavyo alikuwa anavikusudia kuvifanya au tayari ameshavifanya siku kadhaa zilizopita. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba tayari Harmonize na Diamond Platnumz bwana wameisha tatua matatizo yao, na tuliwaona wakiwa mpaka wamerekodi video, wakiwa wamepiga picha, kuzungumza, kupeana mikono, kukumbatiana na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tuliviona siku ile ambapo Harmonize na Diamond wote walialikwa katika iftari Ikulu. Sasa baada ya pale watu wakadhania kwamba ile story itakuwa imeishia pale pale. Hapana, ni kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda tumekuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza, ambaye huyu ni kaka wa damu kabisa wa Diamond Platnumz. Ameelezea kwamba ni jambo la heri kitu ambacho kimetokea baina ya mdogo wake Diamond pamoja na Harmonize. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho kilichotokea ni kwamba baada ya hayo yote ni kwamba leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize Konde Boy ameikubali, ameonyesha appreciation, yani kitu ambacho alichokuwa anakimaanisha na kweli anakifanya. Nadhani utakuwa unaelewa nikisema hivyo, kutokana na kwamba sababu ya Harmonize kuamua kuelewana na Diamond Platnumz ni kwa ajili ya kupeana support na kuhakikisha kwamba game ya muziki wa Bongo Flava inazidi kwenda kimataifa. Yani tunaitoa hapa game ilipo, kwa sababu sasa hivi tunaonekana sisi ni wababe wa Afrika Mashariki tu kwa upande wa music, lakini kiafrika Afrika kuna wababe wengine ambao wametuzidi ambao ni Nigeria pamoja na South Africa. Lakini kutokana na hilo sasa, hawa wote wana kitu kimoja in common, ambapo ni kwamba wao bwana waliishaweka mbali mambo ya mabifu zamani sana, lakini sisi tumeyashikilia. So Harmonize ameamua kumaliza bifu na Diamond Platnumz kwa lengo la kuonyeshana support, kupigana tafu, kuhakikisha kwamba mziki sasa ushindani tunaugeuzia kimataifa zaidi na sio baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe. So lengo ni kupeleka game ya mziki wa Bongo Flava to the world, na hilo ameanza kuliimplement kupitia kitendo ambacho amekifanya siku hii ya leo. Ni kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha appreciation au jinsi gani ambavyo anaikubali ngoma ya Mapoz, moja kati ya track ambayo tunaweza kusema kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz hii ndio the latest song ambayo ameiachia hivi karibuni. Unaelewa kwamba Diamond bwana ameshaachia ngoma nyingi, lakini kwa mwaka huu hapa ngoma ambayo ni ya mwisho kabisa kuiachia ni hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Mapoz, ambayo amemshirikisha Mr Blue Baisa humu ndani, bila kumsahau Jay Melody. Umeona bwana eh? So ni moja kati ya ngoma ambayo iko very successful, watu wengi sana walikubali tokea ilivyotoka. Harmonize akaja kuachia I Made It baadaye, lakini leo hii ni kwamba Diamond Platnumz ameonyesha kwamba anaikubali mno ngoma hiyo ya Mapoz, na sio tu kwamba labda inaikubali tu from nowhere, ni kwamba ametoa mpaka maelezo kabisa kuhusiana na swala hilo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika story, Harmonize ameandika kwamba I'm not Bongo Flava artist, I'm just number one fan of Bongo Flava and this is my top 3 2024. Yani kwa mwaka huu hapa 2024, Harmonize ametoa ngoma tatu ambazo anazikubali. Umeelewa? Ametoa ngoma tatu ambazo anazikubali kwa mwaka huu hapa 2024. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Amesema kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava, yeye pia ni shabiki wa Bongo Flava, na hizi ndo ngoma zake tatu ambazo yeye anazikubali zaidi kwa mwaka huu hapa 2024. Ndio maana hapa ameandika hivyo kwamba I'm not a Bongo Flava artist. I'm just number one fan of Bongo Flava music, of Bongo Flava, and this is my top 3 2024. Sasa katika hizi ngoma tatu ambazo Harmonize anazikubali kwa mwaka huu 2024, nataka nikutajie list jinsi ilivyo. Namba moja ni wimbo wa Dharau by Ibra. Dharau ya Ibra.
Ndio ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo anaikubali so far kwa mwaka huu hapa 2024. Hii ni ngoma ambayo amefanya Ibra na yeye mwenyewe Harmonize wameshirikiana katika ngoma hii, na ngoma tayari imeishatoka na of course iko namba 1 hata YouTube. Lakini ukiachana na hilo, namba 2 ni wimbo wa Nandy unaitwa Da. Hii ni moja kati ya track ambazo of course unaelewa kabisa kwamba ngoma ya Nandy hii ya Da, hususan remix ambayo amefanya na Alikiba, ni kwamba imetrend kwa muda wa wiki 3 ikiwa namba 1. Unaelewa eh? Nandy ameonyesha ubabe kweli kweli kupitia ngoma hii. Hii ngoma bwana imetrend wiki 3 namba 1 on trending YouTube, na hii imekuwa ni kama historia hivi kwa sababu Diamond naye pia alitoa ngoma yake lakini haikufua dafu kwa ngoma hii hapa ya Nandy. Unaelewa? Ukiachana na Da ya Nandy bwana, ngoma namba 3 ni Mapozi ya Diamond. Bwana, kwa hiyo Harmonize ameonyesha kwamba katika ngoma zake 3 ambazo anazikubali kwa mwaka huu 2024 hajaitaja ngoma yake ya I Made It. Ametaja ngoma nyingine 3 ambayo ya kwanza ni ya Ibra inaitwa Dharau, namba 2 ni ngoma ambayo amefanya Nandy inaitwa Da, na namba 3 ni ngoma ya Mapozi ya mtu mzima Diamond Platnumz. So hii imekuwa ni kama habari nzuri na imeanza kuonyesha kwamba watu, imeanza kuwapa watu matumaini kwamba kweli kitu alichokifanya juzi pia vile vile anakifanya kwa vitendo, sio tu labda pale kama vile kutafuta kiki na nini. Hapana, ni kitu ambacho kweli Harmonize ameamua kukitekeleza kutokana na kwamba ameonyesha appreciation kwa kazi ya Diamond Platnumz. Umeona bwana? So kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram huko ni kwamba kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba Harmonize ameikubali Mapozi ya Diamond. Alafu hapa chini katika caption wakaandika kwamba bwana bosi wa Konde Gang Harmonize anasema kuwa toka mwaka huu hapa 2024 uanze kwake ngoma hizi tatu, Dharau ya Ibra, Da ya Nandy na Mapozi ya Diamond Platnumz ndiyo ngoma bora zaidi kwake. Harmonize ameandika hayo kupitia Insta story yake ambapo amekazia kuwa yeye sio msanii wa Bongo Flava ila ni shabiki namba 1 wa mziki huo wa Bongo Flava. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya huyo, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuzungumza hayo bwana. Kuna comment hapa ambazo zimejitokeza. Comment kama vile kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Celegraphics amesema kwamba bwana kisa Wizkid kasema sio Afrobeat artist na yeye pia amekuwa sio Bongo Flava artist. Bwana huyu jamaa hayuko original, ana copy sana. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Pau amesema kwamba bwana kiukweli kaiweka ya 3. Kwa nini kuiweka namba 1? Amejifagilia yeye mwenyewe kwanza na Ibra. Okay, Muki Lucas anasema kwamba bwana mdogo kwenye shamba la miwa unafosi uvune mihogo, kweli kichwa cha kuku milele hakibebi mzigo. Mtu poa underscore amekuja amecomment anasema kwamba bwana hapo ukigeuza hiyo listi ndio utaamini kwamba ule msemo wa mwisho wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Kwa mtu hapa anaitwa Pretty Helen anasema kwamba bwana alichokifanya kijana kumweka Diamond namba 3, hizi ni dharau. Haya bwana, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake hapa, anaitwa Chacha Mitindo anasema kwamba bwana atajua yeye. Kwa mtu anasema hizo ni dharau. Kwa mtu ambaye kiukweli nilimkuta anasikiliza hii ngoma ya Mapozi chooni. Kuna mtu anaitwa Louise Pierce anasema kwamba bwana da bwana ndo ameiweka ngoma ya Mnyamwezi namba 3. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment anasema kwamba bwana naona vice versa is true kwa kitu ambacho jamaa amekiposti. Haya. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kiukweli kitu ambacho alichokifanya hapo ni kama vile tu ilikuwa ni promo kwa ajili ya wimbo wake na Ibra. Yeah. So kuna watu nadhani hii inaweza ikawa point kwamba Harmonize amefanya hivi makusudi, anajua kabisa kwamba hii ita make headline, watu wataizungumzia kwa sababu ukizungumza kwamba kwa vile amemtaja na Diamond humu ndani, obviously lazima watu watalizungumzia ile swala na itapelekea pia kuangalia ngoma nyingine ambazo amezitaja ikiwemo na wimbo wa Dharau wa Ibra na ye mwenyewe Harmonize ambao ameuweka namba 1. Umeona bwana? So kuna wadau wanahisi kwamba hii ni promotion strategy. Kuna wadau wanahisi kwamba hii bwana Konde alichokifanya hapa ni promotion strategy, yani ni moja kati ya mbinu ambazo ameamua kuzitumia kwa ajili ya kupromoti wimbo wa Dharau ambao ameufanya na Ibra msanii wake pale pale Konde Gang. Je, wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba Konde ametaja hizi listi ya nyimbo tatu anazozikubali mwaka huu ikiwemo na wimbo wa Mapozi pamoja na Dharau wa Ibra na Da ya Nandy, kwa vile ni kweli anazikubali au ametaja hivyo ili aseleleke na hiyo issue ya kutaja pia ngoma namba 1 ni Ibra wimbo wa Dharau? Kwa hii ni promotion ya Dharau wimbo wa Ibra na yeye mwenyewe Harmonize, au ni kweli alikuwa anataka kushow love kwa Diamond? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.